Asante mtazamaji kwa kuendelea kutufuatilia hapa hapa katika channel hii. Usiache kusubscribe, kulike, kushare, kucomment kwa more updates and more details. E bwana, matukio yanazidi kuendelea, matukio ya furaha kama jana tunavyoona, lakini leo matukio mengine tena ya ajabu, ajali zikitokea za hapa na pale. Lakini leo na kusogezea habari ya binti mmoja ambaye amebakwa baada ya kunyweshwa pombe na shemeji yake, na baada ya kulewa kamuingilia kwa nguvu, tunaweza sema bila ridhaa yake. Binti Alia amesema shemeji alimlewesha na akambaka. Kutoka Arusha hiyo, binti mwenye umri wa miaka 14, jina limehifadhiwa, mkazi wa Njiro kwa Msola katika halmashauri ya jiji la Arusha, amelazwa katika hospitali ya rufaa Mount Meru akidai kubakwa na shemeji yake aliyemtaja kwa jina la Yusuf baada ya kuleweshwa na kileo kinachodaiwa kuchanganywa na dawa za kulevya. Akiongea kwa uchungu huku akitokwa na machozi, binti huyo alidai kuwa kutokana na tukio hilo amejikuta akitolewa usichana aliyoutunza kwa muda mrefu. Anasema, unajua dada alisafiri kwenda Ghana, akamwomba huyu shemeji ambaye ni Yusuf awe anakuja kutujulia hali, lakini badala yake alitumia nafasi hiyo kunibaka, alisema binti huyo. Aidha, aliongeza kuwa kitendo hicho kimemfedhehesha na kumsababishia maumivu makali sehemu zake za siri, ambapo amedai kushindwa hata kukaa kutokana na maumivu makali anayoyapata. Binti huyo alisema siku ya tukio huyo shemeji alikuja na chupa ya wine akanilazimisha kunywa. Nilikunywa, sijawahi kutumia kileo chochote tangu nizaliwe. Nilikunywa kidogo kidogo na baada ya muda nikawa sijitambui. Nadhani alitumia nafasi hiyo kunifanyia tukio hilo. Akizungumza kusimulia tukio hilo, alisema kuwa kesho yake alipoamka alishangaa kuona damu zikiwa zimetapakaa kitandani na alikuwa akisikia maumivu makali sehemu za siri. Hata hivyo, baadaye aliwaeleza majirani ambao waliamua kutoa taarifa kituo cha polisi Temi kilichopo eneo hilo. Pia alidai kuwa hakuweza kupata msaada katika kituo hicho, ambapo kesho yake Aprili 14 mwaka huu alienda kituo cha polisi cha mjini Kati na kupatiwa hati ya matibabu PF3, kisha kwenda kulazwa katika hospitali ya Mount Meru baada ya polisi kumfungulia jarada la kunajisi lenye ukumbukumbu namba AR mkwaju RB mkwaju 4559 mkwaju 2018. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Yusuf Irembo amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema bado wanamsaka mtuhumiwa. E bwana, una maoni gani kuonekana matukio tena yanaanza kutokea ya kubakwa, ya kufanywa nini? Na ndio maana kuna baadhi ya watu wanasemaga kikulacho kingoni mwako, yaani wewe unamwacha kama shemeji, kumba na mtamani mdogo wako. Oh God, enjoy the news and enjoy the moments. Okay, ciao.